Asante sana wapenzi watazamaji kwa sapoti ambayo mnaendelea kunipea. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Mtazamaji wangu, mpasuko umeweza kutokea kwenye ngome yake Rais William Ruto ya Rift Valley. Sasa South Rift, mtazamaji wangu, inataka majibu ya haraka kuhusiana ni kipi ambacho kiliweza kumuua aliyekuwa mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno. Johana Ng'eno, mtazamaji wangu, aliaga dunia mnamo tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2026 baada ya kuhusika kwenye ajali ya ndege. Gachagua leo ameweza kusema kwamba, mtazamaji wangu, ile haikuwa ajali ya kawaida.
On the death of Honorable John Ngeno, the late MP, for the first time, Kenyans must know what happened.
Political assassinations, mtazamaji wangu, duniani ziko, si Kenya peke yake. Na siwezi nikahakikisha kwamba Rigathi Gachagua yale ambayo anayosema ni ya ukweli, ila somebody like Rigathi Gachagua cannot speculate lies. He cannot speculate lies because he knows anaweza akapelekwa mahakamani au anaweza akafungwa jela. Sasa kulingana na Gachagua, naomba unisikilize. Anaeleza kwamba huyu mbunge wa Emurua Dikirr kipindi hicho Johana Ng'eno
People. Wewe, why are you killing people? Why are you killing people? Kazi ya nyinyi. Why are you killing people? Mnataka nini hapa? What do you want here? Why are you killing people? Eh? Mbona mnaua watu? Simama kwanza wewe. Why are you killing people? Why? How many people have you killed? Why are you killing people? Who, nani mkubwa wenu? Nani mkubwa wenu? Wewe, nakuongelesha. Who is your boss? Yaani nyinyi wewe ndio mkubwa. Mnaenda wapi sasa?
Baada ya kushushwa upande wa Endebess, helikopta ambayo ilikuwa imembeba bwana Johana Ng'eno iliondoka mara moja ikaenda kunywa mafuta upande wa Eldoret, mahala ambapo ilikuwa inatiliwa mafuta, mtazamaji wangu, ya ndege. Inaonekana kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kimepangwa hapa, na inaonekana kwamba mipango ilikuwa imekwisha julikana kwamba Johana Ng'eno ratiba yake ya siku itakuwa hivi na hivi na hivi. Sasa mafuta ambayo ndege hii iliweza kutiliwa, mtazamaji wangu, kulingana na Gachagua, anaeleza kwamba mafuta haya yalisafirishwa kutoka Lodwar. Remember, Eldoret, mtazamaji wangu, ni uwanja wa ndege, mafuta hayawezi yakakosa. Lakini mafuta ambayo hii ndege iliweza kutiliwa, mtazamaji wangu, yalitoka Lodwar. Ni kwa nini mafuta yalitolewa all the way from Lodwar kwa gari? Na kulingana na Gachagua anasema kwamba dereva ambaye alikuwa anasafirisha haya mafuta alikamatwa. Alikamatwa na maafisa wa polisi wa uwanja wa JK, yani uwanja wa Eldoret na wasimamizi wa uwanja wa Eldoret, ila simu ikapigwa kutoka juu kwamba wale maafisa wa polisi waachiliwe ama kwamba yule dereva aachiliwe mara moja, iwapo hao polisi ambao walimkamata pamoja na viongozi hao wa usimamizi wa ndege Eldoret, iwapo walikuwa wanataka maisha yao yaendelee kukaa salama, wasije wakaaga dunia. Sasa Gachagua anauliza hivi, Murkomen alikuwa anajua nini ambacho kilikuwa kinaendelea kipindi ambapo yeye ndiye anasimamia polisi, alipopiga simu na kusema kwamba polisi hao waachiliwe mara moja na CCTV zifutwe?
On the death of Honorable John Ngeno, the late MP, for the first time, Kenyans must know what happened. I have intelligence information as follows. On the fateful day after Ngeno was dropped at Endebess, the helicopter went to fuel in Eldoret.
The pilot didn't know the fuel he was about to put in had been transported to the scene from Lodwar. High alert Kenya Revenue officials noticed an unusual car that had carried the jet fuel. It was arrested and the driver questioned. The driver refuted to them that he transported the fuel from Lodwar. Immediately, this KRA official and the police Eldoret Airstream were instructed from Nairobi to release the driver if they cared about their lives. Is it this fuel that caused the chopper not to pick up in high altitude? Is that why the pilot first came down and tried again to pick up? These are fundamental questions. What did Kipchumba Murkomen know about the people who called this KRA officer and the police at Eldoret Airstream officials? Can KAA produce the CCTV footage at the facility on this fateful date? We are still waiting for a report on what killed Johana Ngeno.
Mtazamaji wangu, this cannot be a mere speculation. Wacha nikutoe hofu. Hii haiwezi ikawa kwamba Rigathi Gachagua anataka kumpaka William Ruto tope. Hapana. Hii haiwezi ikawa kwamba Riggy G anataka kupaka serikali ya Kenya Kwanza tope. Hapana. There must be something which was going on. Remember, Riggy G has been telling Kenyans that he has the command of the National Intelligence Service. He has the command of the police service in Kenya. Anapewa kila kitu ambacho kinaendelea. He cannot lie. He knows that unaweza ukahukumiwa mahakamani kwa kudanganya. Sasa aliyekuwa personal assistant, mtazamaji wangu, wa huyu mbunge mwenye aliaga dunia kwenye hii ndege ambayo ilianguka upande wa Nandi, na Wakenya wakaambiwa kwamba ilikuwa ni kwa sababu ya fog, ukipenda hali ya anga ambayo haikuwa nzuri. Sasa personal assistant, msaidizi wake wa huyu mbunge mwenye aliaga dunia kipindi hicho, ameeleza kwamba madai ambayo Gachagua ameweza kuyatoa hayapaswi kupuuzwa, yanapaswa kutiliwa maanani. Waambiwe ni nani ambaye alipanga Ngeno kuuawa. And let me tell you, for those people who don't know, Ngeno alikuwa amejipanga kutake over kutoka kwa William Ruto. William Ruto atakapostaafu kutoka kwa siasa. Hakuna mtu mwenye alikuwa anajulikana upande wa Rift Valley isipokuwa Ngeno. Hata William Ruto ilibidi aende kumtafuta Ngeno amuunge mkono 2022.
Mkubwa wenu wako wapi?
Anaangalia mheshimiwa namna gani? Anaangalia mheshimiwa namna gani?
Seven people are dead. And he's talking to me like ameua nyani.
Watu tano sasa wako chini.
Me as if mumeua nyani.
Ni nini mnataka Maisha hivi?
Hakuna hizo
What your interest?
Kubwa chini ya bicho. Kubwa chini ya
Wakuja wanaua watu wetu, mahindi inafyekwa, alafu tena serikali inaua.
Wale DC ndio mwana nini? DC ndio ameua ng'ata hii.
Ngeno alikuwa amepita the likes of Aaron Cheruiyot, alikuwa amepita the likes of Murkomen, alikuwa amepita the likes of kina Cherargei. Sasa hivi tangia huyu mbunge alipoaga dunia, kuna viongozi ambao wanajipiga kifua sasa, wanataka ku take over Rift Valley baada ya William Ruto. Sasa aliyekuwa personal assistant huyu mbunge mwenye anaitwa Bernard Ngeno Arap Blue mwenye aliweza kunyang'anywa tiketi ya UDA asigombee ubunge eneo la Emurua Dikirr, ameweza kuandika hivi, naomba nikusomee, ndio hiyo hapo.
What Gachagua is saying about the death of Ngong Ngeno Ole Kisiara is not a mere information that can be ignored. Hata yeye amesema kwamba madai ambayo Gachagua anayasema hayapaswi kupuuzwa. Rigathi isn't a common citizen who can just spit words of such magnitude without sufficient information. Unasikia ameeleza hivi, Gachagua si mtu wa kawaida ambaye anaweza akapeana maneno ya ukora bila ya kupata ushahidi wa kutosha. Remember, Gachagua leo alikuwa anafanya mkutano address ya Ruto at 4, atueleze ni kipi ambacho William Ruto ametenda hii miaka yote ine. Akaendelea kusema hivi, we need the government to pursue this information to the letter. Amesema hivi, wanataka serikali iweze kuchunguza hichi kitu mpaka mwisho. If it's true, then we be told who killed Ngeno. Iwapo madai haya ya Gachagua ni ya ukweli, tuambiwe ni nani ambaye alimuua Ngeno. If it's not true, then let Gachagua learn his lessons. Words of this magnitude about the death of a prominent person can't be used for cheap political scores. Ameeleza hivi, iwapo Gachagua anadanganya, akamatwe, ajifunze kwa kutumia madai ya vifo kujiinua kisiasa. Lakini do you think Rigathi Gachagua is such a fool kuweza kusema maneno kwa wananchi bila ya kuwa na ushahidi? Do you think Rigathi Gachagua is Ezra? Do you think Rigathi Gachagua is a fool? No. Rigathi Gachagua has intelligence information. And when he speak, he speaks pure truth. Kama ni ukora, tangia alipoanza kuzungumza mambo mengi, mbona hajawahi kamatwa? Mbona hajawahi kamatwa awekwe ndani? Akaendelea kusema kwamba I call on the government of Kenya to prove this information wrong or let Gachagua prove them right in court. Without this, the public will have its own verdict. As a people, we have never come to terms with how it happened. Unaona, anaeleza hivi, serikali inapaswa kueleza iwapo haya madai ni ya uongo, na kama serikali haitaweza kueleza, Rigathi Gachagua aweze kuwaanika. Even this young man, because he is of my age, in fact hata nimemshinda mwaka moja, born 97 yeye, mi born 96. Amesema hivi, Gachagua yale ambayo anayasema ni ukweli, hawezi akadanganya, lakini vile vile akasema kwamba iwapo Gachagua anadanganya akamatwe. Ladies and gentlemen, if Ngeno was assassinated, why did they assassinate him? Remember, pamekuwepo na mvutano kati ya viongozi fulani ambao wako kwa serikali na watu wa Emurua Dikirr kuhusu unyakuzi wa shamba. Kuna shamba ambalo prominent politicians ambao wako kwa serikali ilisemekana kwamba walikuwa wameamua kuinyakua, lakini Ngeno kipindi kimoja alikataa kabisa hiyo shamba iwezi kunyakuliwa kipindi ambapo yupo hai. Tangia Ngeno afe, mtazamaji wangu, watu wa Emurua Dikirr hawajawahi kuwa na amani. Could it be it was a political assassination? Kama ilikuwa ni mauaji, who was to benefit from that political assassination of Honorable Ngeno?
Remember, in politics, nothing happens out of a mere coincidence. Everything is well planned to achieve a specific objective. Unahisi kwamba George Saitoti na Orwa Ojode waliaga hivi hivi kupitia kwa ajali ya ndege? Tuliambiwa kwamba uchunguzi utafanywa, uchunguzi utafanywa, uchunguzi utafanywa. Tuliambiwa kwamba tutapewa matokeo. Hadi wa leo hatujawahi pewa matokeo kuhusu uchunguzi wa kifo chake George Saitoti. Political assassination. Mataifa mengi political assassinations zimetendeka. Angalia kama vile Malawi 2024, kipindi ambapo walikuwa wanasubiria kuandaa uchaguzi wa urais mwaka jana. Malawi, naibu ama ukipenda makamu wa rais mwenye alikuwa anaitwa Klaus Chilima aliaga dunia akiwa kwa ndege ya kijeshi, na ndege hiyo ilianguka kwa msituni. Na kulingana na taarifa ambazo zilitolewa, mtazamaji wangu, huyu vice president alimsaidia president wa kipindi hicho upande wa Malawi kukuwa rais, lakini walikuwa wamekosana na ikawa kwamba president kipindi hicho wa Malawi mwenye alishindwa angegombea uraisi, alafu vice president mwenye aliaga dunia ikawa kwamba naye atagombea uraisi, kitu ambacho kilionyesha kwamba vice president angemshinda Chakwera. Chakwera ni aliyekuwa president wa Malawi kipindi hicho. Sasa haijulikani ni kipi ambacho kiliweza kutendeka hapo katikati, kipindi ambapo vice president na president walikuwa wamekosana, Bwana Chilima na Chakwera. Political assassinations. Wacha serikali iweze kuhakikishia Wakenya kwamba yale ambayo Gachagua ameweza kuyasema ni ya uongo, lakini watu wa Rift Valley wameexplode. Naomba nikusomee maoni. Mimi unajua sijawahi danganya. Angalia hapa. Maoni ya kwanza baada ya huyu ndugu yetu kuandika hili chapisho ni kutoka kwake Guru Buvati Media. Huyu alikuwa ni mfanyakazi wa huyu mbunge mwenye aliaga dunia. Mfanyakazi kivipi? Yeye ndiye alikuwa na live stream na kumpiga picha kila kitu. Akaandika kwamba Kipchumba Murkomen is the CS for the interior. Gachagua says the police in Eldoret airstrip were ordered to hide everything about fueling. It seems Murkomen knows everything. If the government sees Gachagua as speaking lies, he should be arrested, or anything he says should be proven wrong by the government by providing evidences. Those information that Gachagua has are heavy that can't be ignored. Hayo ni maoni kutoka Rift Valley. Patrick Kipchumba akaandika hivi, remember Gachagua, unajua mimi nimeishi Rift Valley, matamshi ya G na K yanawatatanisha sana. Sasa ameandika kwamba remember Gachagua is always right. If you doubt, refer to his rule number 1. Na wakaandika rule number 1 ni kwamba Gachagua is always right. Rule number 2, Gachagua can never be wrong. Nakwambia upande wa South Rift kumechemka. Mwingine akaandika kwamba we need correct information. If Gachagua is wrong, correct us. Who killed MP Ngeno? Aha. Mwingine akasema hivi. Mwingine akasema hivi.
It is not about prominent person. It is about the life of Kenyan citizen. Yes, he must tell who brought the fuel from Lodwar and why. May God bless you. But remember, in politics, nothing happens out of a mere coincidence. Everything is well planned. Who killed MP Ngeno?